Karibuni ndugu watazamaji wa SQF TV. Kwa majina naitwa Dr. Atanas Masele, daktari wa kinywa na meno, pia ni daktari wa upasuaji wa midomo wazi. Leo katika kipindi chetu napenda tukumbushane kwa kifupi kuhusu mdomo wazi au mdomo sungura kama unavyojulikana na wengi. Hii shida ni ulemavu ambao mtoto anazaliwa nao na ni aina kubwa ya ulemavu ambayo inatokea kwenye ulemavu wa usoni. Na takwimu zinaonyesha kwamba katika kila vizazi hai 700 basi kuna uwezekano mkubwa wa mtoto mmoja kuwa na ulemavu huu wa mdomo wazi. Na inaonyesha pia watoto wa kiume ndo wameathirika zaidi na shida ya mdomo wazi, na katika mdomo wazi huo basi athari kubwa inatokea upande wa kushoto wa mdomo. Lakini kama tunavyojua athari za mdomo wazi au tatizo la mdomo wazi linaendana na unyanyapaa sana. Kwa hiyo tunaona kwamba hawa watoto wanapata unyanyapaa kwenye jamii, lakini pia hata wazazi wao wanapata unyanyapaa, na kwa hiyo wanakuwa wanawaficha, hawapeleki shule wala kwenye mikusanyiko ya kijamii wanakuwa hawapelekwi, kwa hiyo wanafichwa ndani. Kwa hiyo sisi kama shirika la Same Quality Foundation tuna hiyo program ya kuwafanyia upasuaji kwa ajili ya kurekebisha muonekano wa hawa watoto. Na matibabu ya mdomo wazi yana muda kuanzia mtoto akishafikisha miezi 3 walau awe na uzito wa kilo 5, basi huyo anakuwa amekuwa anafaa kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji. Lakini kuna aina ya upasuaji wa mdomo wazi wa ndani pale mtoto walau aanzie mwaka mmoja. Na kwa hiyo mdomo wazi matibabu yake ni endelevu, kwa sababu hawa watoto wanakuwa wana shida pia ya utamkaji wa maneno, na kwa hiyo kuna wenzetu wa upande wa kuongea au speech therapist wanahitajika kutoa matibabu hayo. Lakini pia mdomo wazi una matibabu ya lishe, kwa sababu hawa watoto mara nyingi wanakuwa na lishe duni kutokana na hali yao ya kimaumbile. Kwa hiyo kuna wenzetu wa lishe pia wanahusika nao. Lakini pia matibabu ya mtoto mwenye mdomo wazi yanaendana pia na mpangilio wa meno yao. Mara nyingi meno yao yanakuwa hayajapangiliwa vizuri. Kwa hiyo kuna madaktari wa meno ambao wanaitwa orthodontist, na wenyewe pia wanahusika kwenye matibabu yao ili kupangilia vizuri yale meno yao. Lakini kwenye matibabu ya hawa watoto pia kuna madaktari wa sikio, pua na koo, na wenyewe wanahusika katika kuboresha matibabu. Kwa hiyo ni matibabu yenye gharama kubwa na yanahusisha idara nyingi kwa ajili ya kuhakikisha huyu mtoto anarudishwa kwenye hali yake. Kwa hiyo sisi kama taasisi sio ya kiserikali tunatoa hizo huduma na tunazitoa huduma kwa kushirikiana na hospitali ambazo ni wadau wetu. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya matangazo, wale watoto wanakusanywa pale, tunawafanyia upasuaji ili kujaribu kuwarudishia hali yao.
Maisha yamezungukwa na changamoto nyingi na hayakamiliki bila kuwa na uhakika wa kupata huduma ya afya upatapo changamoto ya ghafla. SQF Emergency Medical Service wapo kusimamia hilo. Ni katika maeneo ya kazi, shuleni, vyuoni, nyumbani na hata katika michezo. Tutakuhudumia na wataalamu kwa haraka katika ambulance yenye madaktari wabobezi kuhakikisha tunakuwaisha kupata msaada kamili katika hospitali ya karibu. Kwa taarifa na maulizo tupigie kwa nambari 0762 773 367.